Mapema hii leo Oktoba 26, 2022, wanachama wa chama cha ushirika cha Muungano AMCOS kilichopo Mikindani mkoani Mtwara wamepokea taarifa kutoka kwa mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mtwara ndugu Kakozi Ibrahim kupitia barua iliyosomwa mbele yao kuwa chama hicho kinatakiwa kubadilisha masharti ndani ya siku 7 kwa kuondoa maeneo ya kata Naliendele, Mtawanya pamoja na Jangwani ambapo tayari kuna vyama vinavyofanya kazi katika maeneo hayo. Taarifa hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti na wanachama hao. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Mimi naitwa Imamu Kadege jina langu. Tungeomba kusajiliwa kwa vyama vingine kama hiyo Naliendele, Lwelu na sehemu nyingine, kwa mujibu wa sheria zako zimekidhi vigezo, ndio maana mpata usajili. Lakini muda uliokuja kuitisha huu mkutano wa kubadilisha masharti sio wakati mwafaka, kwa sababu umeleta wakati wa kazi.
Sisi hatubadilishi masharti, hatuko tayari. Tunaomba mturuhusu tusambaze kapani maeneo yote, tuwahudumie wakulima wetu pamoja na wanachama kwa ujumla. Kama hamtaki mturuhusu, futeni chama chetu, futeni chama, tuanzishe chama cha wakulima. Asante.
Msitulazimishe jambo ambalo sisi hatulitamani. Wapeleke mzani wala weke mzani. Mtu anataka kupima muungano apeleke muungano apime, huyu anataka apime la Lwelu apeleke mwenyewe kwa hiari yake. Leo mwana ushirika mzee yuko hapa, yuko anakaa Lwelu. Ana kilo zake 20. Yeye ataweza kubeba kule eti kilo 20 alete hapa Mikindani kuja kupima korosho. Wewe inawezekana hata unaweza wewe.
Tunaweka kapani kwetu kama kawaida, maamuzi tutakaa baadaye. Huwezi kuchukua wewe unapima, mimi nikakosa kupima. Mwanachama mimi ndio mwenye korosho, nitatoka wapi? Hao wababaishaji ni wafanyabiashara. Kwa hiyo nakuomba sana ukalifikirie. Alokutuma mwambie aje mwenyewe. Kwanza tunaomba ungemwambia akaja mwenyewe sasa hivi, sababu mnatuchukiza sana. Kama wewe umeagiza, ina maana hutotuambia lolote.
Kwa jina naitwa Ismail Hamisi Chaka, ni mkazi wa Mikindani. Mimi sina mengi ya kusema kutokana na hili agizo ambalo limetolewa na Rais CCM. Sisi wakulima kama hatutakubali hili, tuunde tume iende kwa waziri mwenye dhamana. Hiyo ndio ombi langu hilo. Kwa sababu gani? Wanataka kutugombanisha sisi, tunategemeana.
Mtwara kuna shule sekondari. Wewe umeamua mtoto wako akasome Dar es Salaam, unalalamikiaje nauli? Wakati serikali imekuletea shule pale. Kwa hiyo katika ofisi ya mrajisi niseme tu kitu kimoja. Hakuna sehemu iliyosema wanachama wasiuzie muungano Mtwara. Kilichosema kila mtu acheze katika eneo lake. Wazee wangu na ndugu zangu, lazima mkubali mabadiliko. Mabadiliko lazima. Tunabadilikaje na tunaishije? Ni nyinyi jinsi ya kufanya.
Kesho naamini sio mbali, tukutane tuone nini cha kufanya, na wenzetu watashauriwa. Jamani, pamoja na yote basi busara itumike, hawa watu tuwachie moja mbili tatu, tusichelewe.